Lingine katika faida za swala ni ile kuwepo umoja kati yetu na kutangamana sisi wenyewe kwa wenyewe, na hii inatokana na swala ya jamaa. Swala ya jamaa ni muhimu. Tukija kuswali salatul jamaa, sisi tunajiunga na wengine na unapata kuwajua wengine, mnapata kujuana, unapata kumjua mgonjwa ukamtembelee, aliofariki umwombee dua, na hizi faida hazipatikani leo. Uingereza na Marekani kuna tatizo kubwa sana ambalo wanasaikolojia wameligundua. Wanasema kuna wazee wanapofikia umri wa utu uzima, watoto hawakai nao watu wazima nyumbani mwao. Kwa nini? Maisha yako busy. Yule mtoto lazima afanye kazi, alipe bills ya umeme, ya maji, ya nyumba labda anayokaa. Sasa akikaa na mzee wake nyumbani hawezi kwenda kufanya kazi, ila wachache wenye uwezo. Watu wengi sana wanachokifanya ni nini? Kuwachukua wazee wao wakawapeleka nyumba za wazee. Kwenye nyumba za wazee kule kuna watu wanawatazama wazee, lakini tatizo linalowatokea wale wazee ni kwamba watoto wanakuwa busy, hawapati nafasi ya kuwatembelea wazee wao ila nyakati za mapumziko kama Christmas labda na Easter. Nyakati nyingine wako busy. Sasa wale wazee wanaathirika, yani wanakufa polepole. Kinachowaua ni nini? Upweke. Wanasema hatuna watu wa kuja kututembelea, hatuna watu wa kutusalimia. Leo sisi tunapomaliza swala tunapeana mikono. Mnajua faida yake hiyo? Unapompa mwenzako mkono ni kuonyesha kwamba bwana, mimi nakujali. Na ndio maana funzo hapa la akhlaki, tukipeana mikono tusipeane ncha za vidole. Hii ncha za vidole si sawa. Unapompa mwenzako mkono, mpe mkono sawa sawa. Ncha za vidole sio desturi yetu, na hasa sisi Waswahili hatuna mambo hayo. Tunapeana mkono sawa sawa, na Mtume anasema peaneni mikono mtapendana. Na sasa kule kupeana mikono, unamsikia mwenzako, unasikia manake ule mkono wake, na unahisi kwamba huyu kanijali. Sasa hawa wazee wanaokaa katika nyumba za wazee wanasema tatizo kubwa sana tunalolipata, hakuna mtu hata wa kutupa mkono. Hii kushake hand hii au handshake hakuna Ulaya bwana. Si mmesikia maneno hi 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 hi, labda hi hi, kama mtu katoa kidole hiyo ndio hiyo hi hi, lakini mkono haumo. Faida za Uislamu ni hizo.